Kwa sasa tuelekee mkoani Arusha ambako baadhi ya wakazi wa vijiji vilivyopo katika wilaya ya Longido mkoani Arusha wameomba serikali iwapatie kituo cha afya kufuatia vifo vya akina mama wajawazito pamoja na watoto kutokana na kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Wakazi hao wakizungumza wakati wa ziara ya siku 5 ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ya kutembelea wilaya ya Longido kwa lengo la kufahamu kero za wananchi pamoja na kuzipatia ufumbuzi. Wakazi hao wamesema wakina mama wajawazito hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 24 kufuata huduma. Mwandishi wetu Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Moja ya kazi katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ya kutembelea vijiji vya wilaya Longido mkoani Arusha kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, huku kilio kikubwa cha wananchi ni ukosefu wa kituo cha afya. Baadhi ya wakazi hao wamesema walazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 24 kufuata huduma za afya, jambo ambalo linakuwa gumu kwa kina mama wajawazito na hivyo huamua kujifungulia majumbani.
Tunakuta mjamzito akiamka hapa akitaka kwenda kliniki atapita hiyo kilomita 24. Kweli mjamzito anaposhuka hapa hadi kufika pale madukani ni kazi ngumu sana. Na unakuta pia mzazi anapoamka yenye miezi mmoja au miezi miwili ni ngumu sana kufika kule hospitalini. Kwa hiyo tunaomba sana, tunalia kuhusu hospitali pia na kliniki, sababu tunajua tukipata hospitali hapa, kliniki pia tutapata, ili tuweze kuwasaidia wajawazito na wazazi.
Ni shida sana kwa afya ya binadamu, lakini tunazalia kwa sababu shida ni shida. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba msaada wa hospitali.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali imesikia kilio cha wananchi hao na tayari mpango wa ujenzi wa zahanati utaanza ili kuhakikisha wananchi wa kijiji hicho wanapata huduma bora za afya zitakazowawezesha kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi.
Sio tu kwa mjamzito na mgonjwa peke yake, hata kwa mtu mzima kuzitembea. Na kitendo chenu cha kujitoa kutengeneza barabara ni ishara kwamba mmepata mateso makubwa. Lakini mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri, naona mko hapa, nendeni mkaingize barabara hii kwenye mtandao wenu wa barabara na iingie kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2017 2018. Mimi nataka nianze kwa kuwaambia kwamba nitawachangia mifuko 70 ya simenti. Na nitaanza pia na kuwachangia bati 44.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha anaendelea na ziara yake ambapo amefanya shughuli mbalimbali ikiwemo kuezeka mabati katika shule ya sekondari ya Longido pamoja na mikutano ya hadhara ya kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi ikiwemo migogoro ya ardhi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.